Ururimi ntabwo rwagucanze se?
Ururimi?
Eh.
Oya, ntabwo rwancanze, gusa ndarwumva, ariko gusubiza nkasubiza bikeya. Yego, ariko nabonye abenshi ari Abanyarwanda.
Ni irihe jambo, ni ayahe magambo nk'atatu wamenye hano y'igiswahili?
Bambwiye ngo dada unaenda wapi?
Aha.
Ndavuga mimi ninaenda pale.
Ehe.
Barambwira ngo gufanya nini? Ndavuga gutembera.
Aha.
Gutembera.
Aha.
Barambwira ngo, barambaza ngo mfitanye isano n'Abakongomani.
Aha.
Kubera nabyumvishe ko babimbajije ariko gusubiza birananira. Enda
Ubwo bakubazaga niba hari abakongomani muziranye kugira bamenye ko uzi aho ugiye.
yego, ndangije ya ndababwira ati, ndavuga ati mimi sijui Kiswahili. Ariko nyine ndababwira ati mimi niko Munyarwanda. Aya barambwira ngo ufite isura nk'iy'Abakongomani, ndababwira ati ni inshuti zanjye, harimo abashuti banjye.
Sasa jina ni nani tena ni mkazi wa wapi?
Menjo Amina, mi naishi Birere.
Bihehe.
Eh.
Hapa sasa dini inawasaidia nini? Nasema kanisa inawasaidia nini kuhusu disipline ya mavazi?
Dini natusaidia kama batu njo basikiake. Inakataza mavazi ya mfupi, me batu abasikiake.
Kuko konsekansi ya kuvala mavazi ya mfupi?
Konsekansi. Ndiyo konsekansi iko. Mavazi ya mfupi, ukivala mavazi ya mfupi sa vile kama garso kukua kukutamania na kutamania.
Kukutamania.
Eh.
Wakati anakutamania inaleta nini?
Naleta deja vingine vinakuya nyuma.
Tuseme mfano.
Mfano.
Ya.
Igitekerezo cyo kuza i Goma cyaje gute?
Njye naricaye nkajya numva ku makuru bari kuvuga i Goma haragendwa hameze neza.
Ubwo wasanga wararebaga amakuru yo muri quartier ureba Yohana Umubatiza. Salivia.
Narebaga Yohana Umubatiza. Nabyirutse numva Yohana Umubatiza, ahubwo ndishimye kukubona.
Urishimye kumubona.
Ndishimye kumubona neza. N'abatamuzi muzaze mumurebe. Nawe ni umuntu mwiza, yakira abantu neza, arabaganiriza. Nari nanatinye kukuvugisha.
Wari watinye kumvugisha.
Ya.
Abantu mujye mutinyuka nimubona amakuru yo muri quartier mujye muza tuvugane tuganire. Yes, turacyakomeza n'ikiganiro cyacu amakuru yo muri quartier ku badukurikiye kuri AFRICANA TV. Mbabwire yuko mu mujyi wa Goma uragendwa ku buryo ngenda ndeba n'abanyarwanda bagenda biyadabuta kugira ngo batembere. Buriya hari umugani baca mu Kinyarwanda akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Hari abana banyaruka bakaza bakareba bati hano hantu nahakorera iki. Niyo mpamvu mbonye uyu mukobwa nakomeje kumwitegereza, mubona nyagasura mbona ni umunyarwandakazi. Reka twibwire.
Murakoze, nitwa Umutesi Louise, nanjye naje gutembera mu mujyi wa Goma mvuye i Kigali.
Mutuye muri quartier i Kigali Louise?
Dutuye muri Remera.
Muri Remera.
Ya, munsi na controle.
Munsi ya controle hahandi gatoya umanutse werekeza Nyabisindu.
Yes. Ya, aho ngaho.
None abantu ba Nyabisindu biragoye kugira ngo bumve ukuntu umukobwa yageze i Goma yivanye Nyabisindu.
Oya, nta kigoranye.
Iterambere ryarakataje.
Iterambere ryarakataje, ahantu hose hameze neza, abantu bose ahubwo bifuza gutembera, muze mutembere, ibintu ni amahoro, abavuga Ikinyarwanda muze mutembere. Ubu nanjye nahatembereye ahantu hose, nahatembereye neza.
None se Louis, ni ubwa kangahe ugeze hano i Goma?
Ni ubwa mbere nari maje, ariko banyakiriye neza, ninjiye ku mupaka neza, mbo bufite laissez-passer, ukinjira ugateresha, cyangwa se pejeri, ukinjira ugateresha, ibintu byagenze neza cyane, ahubwo ndumva ntahava.
Cyangwa ufite CPGL? None se urumva noneho urajya kuzana imyenda.
Ndajya kuzana imyenda nembere cyane, ni heza pe.
None se Louis, ukurikije kuza hano ukimara kuhagera, niki cya mbere wabonye hano duhuriye kuri rond-point Cugudu?
Karame. Aha nabonye ibintu byinshi, ntabwo ari ikintu kimwe. Nabonye ibintu byinshi byiza, abantu baragenda, hari umutekano, hameze neza. Ya, hari abantu bagira ubwuzu cyane, n'uri kuvuga Igiswahili ari kubasha kukuganiriza, nawe wamusubiza mu Kinyarwanda akakwishimira, akakwereka ko akwishimiye.
Abantu ba hano ubona yuko bagira icyo bita kwakira abantu batabishisha.
Ya, cyane cyane.
Niyo wabaza umuntu ngo ngiye hano ntabwo akuyobya nka bimwe byo muri za quartier zimwe twibuka, ubaza umuntu muri za quartier za Kisimenti cyangwa se wamubaza uti nyereka Kimironko agahita akwereka ijya mu Kicukiro,
Ntabwo akuyobya. Ego. Ntabwo akuyobya, ni abantu beza baganira. Nari nanaje nanjye gutambika hirya, ndavuga ati ndashaka kugenda hano kuri rond-point, aho abantu bajya bifotoreza.
aho abantu bajya bifotoreza.
Arambwira ati ni hano wahageze, ahubwo hagarara wifotoze amafoto yose ushaka, abaho n'atabaho.
Hanyuma iki kintu se wamenye icyo ari cyo?
Iki kintu rero nakibonye ndanagikunda, gusa nashatse gutaruka ngo njyemo, ariko ndaza kujyayo n'ubundi ntabwo namenye icyo ari cyo.
Birakugora. Aha, reka duhite tugaruka, reka duhite tugaruka Louis.
Ya.
Igitekerezo cyo kuza i Goma cyaje gute?
Njye naricaye nkajya numva ku makuru bari kuvuga i Goma haragendwa, hameze neza.
Ubwo wasanga wararebaga amakuru yo muri karitsiye ureba Yohana Umubatiza.
Narebaga Yohana Umubatiza.
Salivie.
Nabyirutse numva Yohana Umubatiza, ahubwo ndishimye kukubona.
Urishimye kumubona.
Ndishimye kumubona neza. N'abatamuzi muzaze mumurebe, nawe ni umuntu mwiza, yakira abantu neza, arabaganiriza. Nari nanatinye kukuvugisha.
Wari watinye kumvugisha.
Ya.
Abantu mujye mutinyuka, nimubona amakuru yo muri karitsiye mujye muza tuvugane tuganire. Hanyuma Louis, hano rero ntekereza ujya kuza wari watekereje no kuri business, uvuga uti Goma nakorerayo uduki, dore ko hari aho ugera ugasanga gukora wabuze icyo ukora.
Nanjye. Ya, i Goma nabonye hari ubucuruzi bwinshi.
Mbwirira ba bakobwa b'i Kigali uti i Goma wahakorera iki ukurikije uko wahabonye.
Abakobwa b'i Kigali rero, nimumanure ayo mafaranga muze mucuruze ibitenge, mucuruze amavuta, mucuruze n'abantu bakora mobile money, muze mujye muvunja, muvunjishe, muvunjire abantu, then munakore. Nta kintu na kimwe utakorera i Goma.
Hanyuma hari abakobwa njya mbona i Kigali nijoro, nkabona ntago bafite akazi, nkabona akazi bafite ntikemewe.
Yego. Ya.
Ubu ntibaza hano bakagerageza bagakora?
Bariya bakobwa nanjye inama nabagira, bava mu buyobe barimo.
Ntubonye umukobwa hano uri gucuruza udusamaki tumwe twa hano twaryaga amasamaki?
Namubonye kandi na mwiza, umukobwa mwiza, mwiza pe, ari gucuruza amasamake.
Noneho arambwiye ngo amafaranga ari gucuruza ngo ni aya mama we yamuhaye 15,000 by'amanyarwanda, ubwo ni 30 yo muri Kongo.
Ya. Yego. Yego.
Arazunguza akajyanira ifu mu rugo, agafasha mama we n'abandi bana bakarya.
Yego. Yego. Nanjye ndashishikariza abakobwa bagenzi banjye kuva mu buyobe bakaza bagakora. Naho waba ufite 5000 by'amanyarwanda wagenda ugahaha inyanya ukazicuruza, ukajya wibasha kugura icyo ushaka. Burya iyo udafite akazi uri umukobwa uhura n'ibishuko byinshi.
None se yego, none ntaguciye mu ijambo, hari umugani baca mu Kinyarwanda ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze, ushatse kuvuga iki?
Ya. Yego. Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze.
Yego.
Ngenekereje, uramutse uri nk'ahantu runaka uhahora udatembera ngo urebe, ntabwo wamenya ibyo abandi bagezeho. Ariko yenda nk'urugero nkanjye, navuye i Kigali nza i Goma, mbonye abantu benshi bakora, nta muntu uba wicaye ntaki. Ubwo rero igihe nafashe wo kwicara i Kigali, ndavuga ati se ko nagiye i Goma nkabona abantu bose bari gukora, kuki njyewe ntareka kuva mu rugo nanjye njya gushaka icyo gukora?
Ubu wafungutse.
Ya.
Ubu wafungutse uravuga uti ngiye gupagasa tu.
Yes. Cyane cyane.
Aha. I Goma rero, reka tuvuge yenda uzi yuko iyo ugeze i Remera, iyo ugeze muri gare ubona amakwasiteri, ukabona amatagisi voiture, ukabona amamoto, hano ho wabibonye bimeze gute?
Yego. N'aha ngaha nabonye amatagisi vatiri, amamoto baragenda, hari urugendo rwinshi cyane, abantu bose baba bari kugenda, amamodoka, amatagisi, amamoto, buri kimwe cyose.
Ururimi ntabwo rwagucanze se?
Ururimi? Oya, ntabwo rwancanze, gusa ndarwumva ariko gusubiza nkasubiza bikeya. Yego, ariko nabonye abenshi ari Abanyarwanda.
Ni irihe jambo, ni ayahe magambo nk'atatu wamenye hano y'igiswahili?
Bambwiye ngo dada unaenda wapi?
Aha.
Ndavuga mimi ninaenda pale.
Ehe.
Barambwira ngo gufanya nini? Ndavuga gutembera.
Aha.
Gutembera.
Aha.
Barambwira ngo, barambaza ngo mfitanye isano n'Abakongomani.
Aha.
Kubera nabyumvishe ko babimbajije ariko gusubiza birananira. Enda
Ubwo bakubazaga niba hari abakongomani muziranye kugira bamenye ko uzi aho ugiye.
yego ndaje ya ndababwira ati, ndavuga ati mimi sijui Kiswahili. Ariko nyine ndababwira ati mimi niko Munyarwanda. Barambwira ngo ufite isura nk'iy'Abakongomani, ndababwira ati ni inshuti zanjye, harimo abashiti banjye, ubwo turasa kubera turi abashiti.
Ubwo ni abamotari mwaganiraga.
Yego.
Aha. Sawa. Hanyuma wabonye gute abakobwa b'i Goma n'abakobwa b'iwanyu i Kigali mu myambarire, mu buzima busanzwe? Wabonye hari aho bitandukaniye cyangwa harimo akanyuranyo?
Biratandukanye, harimo akanyuranye.
Bitandukaniye he rero abakobwa b'i
Abakobwa b'i Kigali ntabwo baba bambaye ngo bikwize. Ariko abakobwa b'i Goma, umva, ahubwo nari ndi kubona bakenyeye ibitenge, bambaye amakanzu maremare, amajipo maremare y'ibitenge, ntabwo bakunda kwambara amapantaro.
Bambaye amakanzu maremare n'amapataro ntibakunda kuyambara.
Bambaye amakanzu bakenyeye, ndavuga ati wow, aha ngaha hari umuco.
Ni ukuvuga hano ntabwo ushobora kubona umukobwa umukondo,
Reka reka, ntabwo wabibona pe.
ntushobora kubona n'amatako.
Ahantu hose nagiye kuva ku mupaka kwinjira hose, nta mukobwa nari nabona anambaye basi n'akantu kagera mu mavi, reka reka, bari bambaye bikwije hose, ahantu hose.
Ubwo ni ukuvuga ngo abakobwa muzatemberera i Goma muturutse i Kigali cyangwa mu Rwanda, muzamenye uko mugomba kwambara, ntimuzaze mwambaye gute.
Yego. Bazihangane baze, nibagera ku mupaka ibyo mu Rwanda babisigaye mu Rwanda, bambare bikwize, baze i Goma bisanishe n'abandi bahari.
Aha, hanyuma haracyari saa sita, wari winjira aho kurya, wari wabona icyo kurya?
Ya.
Yes, ibyo kurya kandi birahari byinshi. Birahari nabibonye no ku muhanda no mu nzira rwose ntabwo wakicwa n'inzara.
No mu nzira.
Yego, kandi bigura amafaranga make make cyane.
Ibifaranga bya hano wabibonye gute se? Washoboye kuyabara?
Nabonaga abantu benshi bafite amafaranga menshi nk'ibirundo gutya.
Ehe.
Noneho nayabonye mvuye kugura ka energy, mbona bishyuye inote y'1000 y'ino, twakuyemo energy ebyiri. Ya.
Ubwo
N'urugendo ahantu tuvuye twishyuye inote ya 500 hano, kandi twayigireho turi babiri.
Yego.
Urabona ko ubuzima bw'aha buroroshye.
Buroroshye.
Ya.
Aha, ndagushimiye cyane rero ujye ukurikira ikiganiro amakuru yo muri karitsiye, n'abandi mujye mutembera mwe kwitinya, mukomeze mutembere murebe icyo gukora.
Yego.
Ubwo tugutegereje mu minsi iri imbere, uzatubwira niba hari business wabonye
Nzagaruka. Nzagaruka, ahubwo nzaza kugutumira uze uyirebe business ngiye kuhashyira.
hano.
Ubu tuvugana nahabonye, ngiye gushaka nanjye umuryango nze nkoreremo business nk'umuntu w'umukobwa niteze imbere.
Yego.
Yego.
Aha. Nguyu rero Louise umukobwa duhuriye hano i Goma, duhuriye aha bahita kuri rond-point Cugudu.
Cugudu.
Niko bahita.
Yes.
Turaza kumufatiraho n'amafoto makeya nk'atatu cya video, hanyuma biragaragara urishimye.
Yego. Ndishimye cyane. Mimi ninafurahi sana.
Unafurahi sana.
Ninafurahi sana.
Asante sana.
Ya.
Aha, nguyu rero umwe mu bo twaganiriye mu banyarwandakazi babashije kugera hano mu mujyi wa Goma, atubwiye uko yahabonye. Nawe ubwo nuza tuzaganira. Yari amakuru yo muri karitsiye, turacyakomeza n'ikiganiro cyacu. Ndagushimiye Louise.
Murakoze cyane.
Hano nabonye n'umukobwa unywa turubo ngo eshatu, wamubonye?
Oya.
Na uriya ucuruza amasamaki. Hanyuma wabonye n'abasirikari hano, wabonye n'imodoka.
Ibijyanye n'inzoga bo ntabwo mbizi. Nazibonye mbona n'abasirikari ndahagarara ndabitegereza, ni abana beza hari n'abampopeye, ni abana beza pe.
Nawe urabapepera.
Nanjye nabapopeye. Ya.
Sawa, asante sana.
Sawa.
Kwa kipindi chetu cha leo, habari za hapa na pale, tunaendelea kuzungumza. Tuko hapa mjini Goma. Nimekutana na bahati nzuri dada mmoja tu, msichana mmoja mzuri sana, mrembo kabisa. Yeye anaweza kujitambua kisha tuongee. Sasa jina ni nani tena ni mkazi wa wapi?
Mimi njo Amina, mimi naishi Birere.
Birere. Aha. Amina, unatoka wapi unaenda wapi?
Nenda Birere, mimi natoka Birere. Nilikuwa ishi hapa chini tuko Rond-Point Chikudu.
Amina, uko mrembo kabisa.
Merci.
Asante sana. Hapa Goma unafaa kazi gani?
Hapa Goma mbo situmike siku juu sina kazi.
Na kusoma ulisoma?
Kusoma nilisoma kama sisome tena.
Ukafika wapi?
Nilifika mu troisième des humanités.
Tukue tunaangalia pale. Eh?
Nilifika mu
Ona ule ndugu yako tu unamuona. Sasa ule. Aha, si unasikia? Aha, tuendelee kuzungumza, tuko tunaendelea na kipindi chetu habari za hapa na pale. Tuko mjini Goma. Hapa ni Muvire tu, tunakutania Kulempo Echukudu.
Rond-Point Chikudu.
Nimekutana na msichana sasa mmoja mrembo tena tena mrembo zaidi, kwa sababu yeye tu anajipakala bie, yuko na nywele za bie, na tunaendelea kuongea sasa kuhusu urembo.
Kurompwe.
Na jina ni nani? Ni mkaji wa wapi?
Jina ni Raisa, mimi naishi Birere.
Unaishi Birere? Uko na miaka ngapi Raisa?
Niko na 20.
Uko na 20. Na tunakutania hapa sasa, unatoka wapi unaenda wapi?
Nilikuwa toka Birere, mimi nilikuwa ishi hapa chini ya Rond-Point Chikudu.
Mtu akiona jinsi unaonekana anaweza kujiuliza unafanya kazi gani hapa mjini Goma?
Bo kwa sasa situmike.
Eh?
Kwa sasa sina kazi, mimi nilikuwa kazi.
Ulipata bahati ya kusoma
Kidogo.
ukafikia wapi?
Nikasikia mu troisième des humanités.
Aha, c'est bien. Aha, nataka tuongee sasa kuhusu mavazi ya msichana. Naona unavaa bien, unavaa bien, hakuna shida kabisa. Kwako mavazi ya msichana inapaswa kuwa namna gani?
Bo mavazi ya msichana ni kuvala nguo tu ya mrefu ya kujiheshimia, juu nguo ya mrefu inaheshimilikishanaka.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kama hauvai nguo ya mrefu ina shida iko wapi?
Kama uvale nguo ya mrefu wanakukompareka kome mbaraga, koshindikana, bya vile tu sa tu sa.
Ni kusema hapa mjini Goma mtu akikuona unavaa nguo zenye zinaonesha mguu kama kifua, Watu wanaanza kukufananisha na mtu mbaraga.
Ndio.
Ndiyo explication.
Banakutaka mbaraga, inakukalifia gisi hauko kevala kwanza mavazi ya mfupi. Inakukalifia gisi uko oro na orkepa hauko hata vile.
Sasa na kuvaa ni nani anachagua jinsi munavaa? Ni wazazi, ni nyie, ni wenzako, marafiki, ni mavijana, ni nani anakuoblige wewe wakati unataka kuvara ni nani unaheshimia?
Mboni ça dépend na wazazi. Kuko selo gisi unaweza komala na komala tu juu tu ya tamo nasema nivale hivi na mimi nikuwe hivi. Oro haiko vile. Na sama ni wazazi nabo wanaweza kuruhusu nao vivale. Na sama wanaweza kuruhusu na haibiko kuwe, haibiko moe.
Manake kuna mavazi unaweza kuvaa wazazi wakalalamika wakasema hapana, tosha, usivale hivi.
Ndi. Ndi.
Mfano?
Mfano, jupe tu za mfupi na pantalon ni ça dépend na wazazi.
Na pantalon navalaka?
Eh?
Pantalon.
Hapana. Ni ça dépend mimi nasema.
Manake na kilote unaweza vaa unaenda mubarabara?
Nasema ni ça dépend na bazazi wenye uko nabo. Mais kama wewe habiko muweye hawezi vivala.
Tuseme bazazi yako wanakusaidia nini kuhusu mavazi?
Mais bazazi yangu wananisaidia kunuzia mavazi ya mrefu hata na mie peke.
Sawa. Aha, tumalize sasa kwa ushauri. Kwa wasichana siku hizi unaona wanaanza kuvaa saa wasichana wa Buraya.
Kwa Bulaya.
Wa Europe. Anasema mimi niko nafuatilia kutokana na mtandao, naona wanavaa. Akavaa nguo ukakuta sasa kifua iko wazi, miguu iko nje. Unawashauria nini?
Na washauri ile ni mubaya sana, mwanamke ni nguo ya mrefu.
Aha. Na ingine mavijana wanapenda sana wasichana wavale nguo hizo zenye zinaonesha sasa mwili yao.
Ile ni tamaa déjà.
Ni tamaa déjà, ni makosa. Hapa sasa dini inawasaidia nini? Nasema kanisa inawasaidia nini kuhusu discipline ya mavazi?
Dini inatusaidia kama watu njo wasikia yake. Inakataza mavazi ya mfupi, mais watu abasikia yake.
Kuko consequence ya kuvaa mavazi ya mfupi?
Conséquence. Ndio conséquence iko. Mavazi ya mfupi, ukivala mavazi ya mfupi sa vile kama garçon kukua kukutamania na kutamania.
Kukutamania. Wakati anakutamania inaleta nini?
Naleta déjà vingine vinakuya nyuma.
Tuseme mfano.
Mfano ku garçon ku mwanamke.
Kumwanamke. Kama msichana wewe, kama unavaa namna unapenda na unaleta tamaa kwa mavijana, shida gani unaweza kukutana nayo kama consequence?
Conséquence gani ya mimba sa vile ile kukudraguer déjà mnaenda sikilizana.
Aha, kama mimba hivyo ni consequence ya kwanza. Kuko na magonjwa.
Ndio sida vya mingi tu.
Na hapa Goma mnasikiaka kama ukimwi iko.
Inakwaka.
Na mnajilinda namna gani?
Mais sijua gisi ya kujilinda.
Wewe unajilinda kusudi usipate mimba, usipate ugonjwa wa ukimwi.
Kusudi nisipate mimba na ugonjwa ya ukimwi.
Unajilinda.
Mbo vile ni vyengine mimi vile sivijue juu vile vya kujilinda.
Maana yake haujue kama unakutana na garso unaweza kupata shida wakati unalala na garso.
Ndio unaweza pata shida. Bengi bamingi wanakunywa madawa. Wakishamaliza vile wanakunywa madawa kwa msayo basibebe mimba.
Okay. Asante sana dada kwa kumaliza. Tunamaliza tu. Hakuna shida. Mimi nafurahi sana sasa kuzungumza na wewe.
Ndi.
Asante sana kwa mavazi mazuri.
Merci.
Asante sana kwa kuitika kuzungumza nasi.
Merci.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana, tunaendelea na kipindi chetu habari za hapa na pale. Tuko ndani mjini Goma, niko na dada moja. Sasa nataka tuongee. Yeye ni mtembezaji wa samaki zinaivya, wakati mnakutana tu unakula, ni maisha tu ya hapa mjini Goma. Dada, ni nani jina, unaweza kujitambulisha?
Jina yangu ni Uwezo.
Uwezo. Jina ingine Uwezo.
Tena Alliance.
Alliance Uwezo. Alliance Uwezo ni mkazi wa wapi? Unakaa wapi?
Birere.
Unakaa Bilele. Aha. Tuseme watu wanatufuatilia mbali, unajishughulisha na nini?
Maisha tu ya kutembeza samaki.
Samaki. Mbona aha. Samaki niambie, samaki unazitosha wapi?
Naziranguria Virunga, mina kalanga, mina anza tembeza.
Ndio wewe ni zako au ni za familia?
Hizi ni za mama.
Ni za mama. Aha, manake wewe bado kupata pesa za kuanza biashara yako.
Haziyakuwa.
Aha, uko na miaka ngapi?
Kwa seza.
Aha. Aha, hivi ni vizuri sana. Hizi samaki wakati unatembeza vizuri, unaweza kuuzisha samaki ngapi kwa siku?
Samaki 40.
Karanti. Na samaki moja ni ngapi?
Kwa siku. Ni 1000 francs.
1000 francs. Vizuri sana. Aha, na hii inakusaidia nini mu maisha?
Hii inanisaidia juu nipate akili. Juu nikapata makuta zangu na mimi naweza anza kazi yangu na mie nakuwa nisaidie.
Maana utaanza na wewe kuko siku utaanza kazi yako. Hivyo utakuwa na pesa ngapi?
Hapa nikaanza kazi yangu mimi napashwa kuwa na 60,000.
60,000 francs congolais. Itakusaidia uanze maisha.
Nianze maisha yangu sasa.
Nikusema hizi pesa ni za mama, anakupatia anasema fanya biashara, zunguza, zunguluka, tupate
Tupate murongo.
mrongo. Mrongo ni bugari.
Tupate chakula kukula.
Na hapa Goma mnazoea kukula nini sana sana? Wewe unapenda kukula nini?
Tunazoea kukula kasamaki, kanyama.
Nasema chakula chenye unakula ukasema leo nimekula vizuri sana.
Kasamaki tu kabaridi na kanyama na bisamunyu na birai na maragi
Aha. Aha. Mbona sikusikia fufu
na bugali.
na bugali? Aha. Aha, uliniambia jina ni nani?
Alliance tena Uwezo.
Alliance Uwezo, una miaka 16. Lakini niko nasema katika ni kusema na kutokana na miaka 16 ni wakati mzuri wa kusoma. Ulipata namna bahati ya kusoma?
Hapana, sikupata bahati ya kusoma.
Kwa nini?
Bazazi pesa haiko.
Manake hakuna siku hata moja uliingia darasani na kusoma haujue kusoma.
Hakuna.
Manake una rafiki, nasema una rafiki kijana tu.
Siyakuwa na barafiki ningaliki mtoto.
Aha, ungaliki mtoto. Sasa wakati utakuwa na rafiki akaanza kukutongoza na kukuandikia, utafanyaje?
Ninamwambia tu siyuwe.
Kukuandikia tu karatasi, akakutumia kabarua, akasema mimi nakupenda, eh?
Namwambia tu siyuwe.
Hauyui. Wakati unaona watoto wengine wanaenda au wanatoka kwa masomo, wewe unajisikiaje?
Najisikia mubaya ni juu ya makuta.
Maanake kusema hapa mjini Goma kuko wasichana wengine hawajui kusoma. Sasa kwako iliisha au kuko siku utajaribu ujifunze kusoma na kuandika?
Nikapata wa kunisomesha mimi naweza soma.
Aha. Na hapa Goma kuko fasi watu wakubwa wanajifunza kusoma?
Ndi.
Sasa ulisema ni Zawadi?
Abe?
Ulisema ni jina lako niko na sahabu.
Uwezo tena Alliance.
Aha. Watazamaji wa Africana TV, mimi kwa kumuona huyu msichana akaniambia hajui kusoma na maendeleo ya kesho ni kusoma, na kesho atapata fiance anamwandikia kibarua akose kusoma. Mimi nakwambia najitoa huyu msichana nimsaidie atafute fasi, akipata fasi ya kusoma na iko mkubwa, mimi nitamsaidia.
Ndi.
Nasema wewe uende utafute fasi, ukipata fasi wanaweza kukufundisha kusoma, kitu chote watakulomba. Africana TV, mimi journaliste na kituo changu cha habari tutakusaidia. Uniambie kama miezi 3, 4, 5 unajua kusoma.
Sawa.
Aha, niambie ujumbe wako kutokana na hiki kitu tunakwambia. Mimi nataka nikufundishe usome, ujue kusoma kwanza.
Ndasoma tu.
Maana yake itakuwa ni siku nzuri wakati tutarudia hapa kuongea na uko unaanza kujua kusoma na lakini kuhesabu unajua.
Mimi najua andika jina message, mimi najua me siku Me nilishia tu msisieme.
Message ku telefone. Ah, ulisoma.
Nilisoma me nilishia msixième siyamaliza.
Ah, wewe unajua kusoma na kuandika kidogo.
Na kuandika.
Ah. Sawa, asante sana. Nashukuru sana kuitika kuzungumza na sie, lakini kwa kumaliza unaweza kuniambia siku yako mzima unatembeza hapa mjini Goma, unatoka wapi? Niambie jina tu ya eneo mbalimbali unafikia tu.
Shina kwa mimi natoka.
Siku yako tu unaianza namna gani, naishia wapi?
Mimi naanza busubuhi namaliza 17h.
Busubuhi naanzia wapi?
Mimi naanza niko atembeza huku muvile, huku mukadeko, munjia njia tu mpaka mimi namaliza.
Aha. Niambie wakati ya unatembeza hakuna changamoto?
Hakuna.
Hakuna mtu anakuzuia?
Hakuna.
Unachuruza tu pesa zako. Kisha kufika kwa nyumba mama mkaongea yeye.
Nampatia makuta, anatuzia chakula tunakula.
Ah, una baba?
Eh.
Ah. Asante sana. Huyu ni maisha ya kila siku nawaambia hapa mjini Goma kuko maisha mbalimbali, watu wanajishughulisha kusudi wapate chakula, lakini wasichana wana tabia ya kusaidia jamii, kusaidia wamama, kusaidia wababa wapate chakula nyumbani. Lakini kuuza nguo, kununua nguo, unanunuaje?
Mama anapashwa niuzia kama iko wa makuta.
Na mafuta ya kutandika hizi nywele zako
Anapashwa tu niuzia kama makuta iko.
yote ni mama. Asante sana. Nikusema mama unamheshimia. Mama yako unamheshimia sana.
Namheshimia sana.
Sawa, asante sana. Sasa tunaendelea kuona kama hapa kuko nini na nini.
Hapa kuko samaki
Naona samaki na kwanga
na kwanga na pima na masasheto.
na pilipili. Maanake watu hapa wanakufamia.
Bananifamia mimi napita kila siku.
Hakuna jina yenye walikuita?
Shinangu ni Uwezo tena Alliance.
Alliance Uwezo, asante sana kuzungumza nasi.